Mbali na kijana huyo Benedict Ngonyani, pia walipandishwa kizimbani raia wengine kutoka Pakistan, China na Afrika Kusini wakikabiliwa na mashtaka ya kuingilia njia za mawasiliano bila ya kibali kutoka katika mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA na kuisababishia serikali hasara ya kukosa kodi. Katika shauri linalowahusu raia hao wa nje, nao wameendelea kubaki ndani kutokana na mahakama ya Kisutu kutokuwa na uwezo wa kusikiliza shauri hilo hadi mahakama kuu, na watuhumiwa hao wote shauri lao litaletwa tena Oktoba 23. Wakizungumza na waandishi wa habari, wakili mkuu wa serikali Johannes Karugura amesema kijana huyo alikamatwa Septemba 5 kwa kosa la kusambaza taarifa za uongo kuhusu mkuu wa majeshi.
Jana na jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tulifanikiwa kumkamata na hivi leo kumleta mahakamani mtuhumiwa aitwaye Benedict Angelo Ngonyani. Mtuhumiwa huyu ni raia wa Tanzania na alikuwa akisambaza taarifa au data kwa njia ya mtandao wa Facebook na WhatsApp kwamba mkuu wa majeshi ya ulinzi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jenerali Davis Mwamunyange amelishwa sumu na amepelekwa Nairobi, Kenya kwa matibabu. Taarifa hizo zilikuwa za uongo na mtuhumiwa ameletwa leo hii mahakamani kwa kifungu namba 16 cha sheria ya mtandao ya makosa ya kimtandao.
Naye kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Charles Kenyela amewataka watu kuwa makini na kusambaza taarifa za uongo, kwani jeshi la polisi haliwezi kukaa kimya.
Vyombo vya mawasiliano hususani mitandao hawana mahala pa kujificha kwa mujibu wa uwezo wa vyombo vya dola pamoja na mamlaka ya mawasiliano, kwamba vitendo vya utoaji wa taarifa za uongo au za kizushi nafikiri havina nafasi katika jamii yetu.
Kwa upande wake, mhandisi wa TCRA Sadata Karoli amesema raia hao wa nje wamesababisha hasara ya zaidi ya shilingi bilioni 1 kutokana na hujuma yao ya kuingilia mfumo wa mawasiliano ya mamlaka hiyo.
Wote kwa nyakati tofauti tuliwakamata wakiwa na mitambo ambayo ina uwezo wa kuruhusu simu za kimataifa kuingia ndani ya nje kwa kukwepa kulipa kodi zinazostahiki. Ndio maana tunasema wameiba kwa kupitia mtandao. Mtuhumiwa Ali Hamze wa raia wa Afrika Kusini tulimkuta na laini za simu zaidi ya 1000 zikiwa zimesajiliwa kwa majina ya uongo, na wale wenzake pia tumewakuta na laini za mitandao mbalimbali zikiwa zimesajiliwa vile vile kwa majina ya uongo.
Ni katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu hapa jijini Dar es Salaam ambapo watuhumiwa wamefikishwa kwa makosa mawili tofauti. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.